Siwezi rudia tena mara ingine. Ndugu yangu nisaidie. Vipi?
Ukisikia mwanamume akilia bila shaka anaumia.
Mama, mama, nisaidie. Mama nisaidie bila kufa.
Na huyu alikuwa radhi sio tu kulia mbele ya kadamnasi, bali kuomba msamaha hadharani kwa mwanamume mwenzake aliyomkosea.
Unakubali kitendo yenye ulifanya hiyo ni kizuri, ukuandika kazi unaingilia familia kweli?
Nakubali. Baba nisamehe ndugu yangu. Nisamehe ndugu yangu siwezi. Siwezi rudia mara ingine. Naomba tu.
Kwenye sehemu zake za siri wadudu walimtoka kiholela.
Wewe sababu gani?
Nakufa jamani.
Haya yote yakiwa matokeo ya kijakazi huyu kula uroda na mwanamke huyu ambaye alikuwa mkeo wa mwajiri wake Pascal Ouma.
Mama nisaidie mama. Mama mimi nakufa. Mimi nakufa. Mama.
Jamaa huyu alikuwa amepewa kazi ya kupalilia shamba ya mwajiri, kumbe alijiongeza kibarua.
Siwezi rudia tena. Siwezi rudia. Siwezi rudia.
Mimi nikaenda safari zangu. Baada ya safari zangu nikamaliza siku 2 peke yake, nikashuka hapa. Iko tatizo tena, ilikuwa inasikia panganga ya watu wanasema oh, iko hivi iko hivi. Mimi kama mwanaume nikaendelea na business yangu tu, nikarudi. Vimerudi nikampata kwa malasi, mimi mali nalala na huyo, hata nikashtuka sana, hata sikuamini.
Lakini hata ukimwona akilia hapa, hapo awali alikuwa mjeuri kiasi cha kwamba hata baada ya kufukuzwa na mwajiri, mkewe mwajiri wake kwa jina ya Jane alimfuata kijakazi huyu.
Vile nilifuata mfanyakazi, nikapiga simu. Vile nilipiga simu, huyo mfanyakazi akaniambia ati wewe huwezi kazi. Nikashindwa kazi aina gani? Ati kazi ya nyumba, kazi ya nini? Hata nikashtuka sana. Mfanyakazi kuniambia kitu kama hayo. Nikasema sawa, hakuna shaka. Nikamwambia ambia bibi wangu arudi. Vile napiga simu huyo anashika. Vile napiga simu huyo anashika. Sasa nikashindwa sababu gani?
Mzee akaamua kusaka huduma za mchawi.
Vile anielezea hivyo akaniambia unataka namna gani? Nikasema nataka mwanamke na bibi apate nini? Apate adabu.
Ndiye akakuja kwangu, akakuja akaniuliza usaidizi, nikamwambia itamsaidia, akanielezea na nikamwambia itakusaidia. Nikamsaidia. Alafu wakati nimemsaidia nikamwambia mimi nitatuma maaskari wangu watafika pale na watapatia huyu mtu adabu.
Ashatupa heshima kwa watu wa ukoo na watu wa familia na watu wa nyumbani. Hauwezi toka na mfanyakazi kweli, hata wewe kweli. Inakubalika? Inakubalika kweli wa jameni? Hiyo haiwezekani. Asafari aende.
Rudia tena mara ingine. Ndugu yangu nisaidie.
Msisimko wa kurushana roho sasa ukasalia kwa uchungu usiomithili, lakini bingwa huyu hatimaye aliganguliwa na mchawi huyu.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017 imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.